Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli imeamua kwa dhati kujinasibisha na ujenzi na uimarishaji wa miundombinu. Eneo hilo limechaguliwa mahususi kama moja ya nyenzo kuu za kujenga uchumi wa viwanda. Kwa jiji la Dar es Salaam, miundombinu ya barabara ni muhimu si tu kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, bali kupunguza foleni ambazo zinagharimu kiasi kikubwa cha fedha. Ili kukabiliana na hali hiyo, serikali imeanza utekelezaji wa miradi kadhaa ya barabara ukiwemo wa ujenzi wa barabara za juu yaani flyover katika makutano ya barabara za Mandela na Nyerere katika eneo la Tazara. Ujenzi wa barabara za juu flyover katika eneo la Tazara jijini Dar es Salaam unaendelea kwa kasi ambapo unatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka 2018. Ujenzi wa mradi huo ambao azma yake ni kupunguza foleni katika barabara ya Nyerere unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 99. Mradi huo unatekelezwa kwa ushirikiano wa Tanzania na Japani kupitia shirika lake la maendeleo la kimataifa yaani JICA. Wakati ujenzi wa mradi huo ukiendelea, mabadiliko yameanza kuonekana ambapo foleni kubwa za magari zilizokuwepo awali katika eneo hilo zimepungua. MCL Digital ilifika katika eneo hilo na kuzungumza na watumiaji wa barabara zinazopita katika makutano ya Tazara ambapo walikiri kupungua kwa tatizo la foleni wakati wa asubuhi na jioni.
Mimi nipo hapa toka mwaka 2012 nafanya shughuli zangu hapa za uendeshaji wa bodaboda. Maendeleo sio mabaya sana kwa sababu wanafanya kazi na maendeleo tunayaona kama hivi unavyoona. Unaona bwana, kazi inaenda vizuri na imani kabisa kwamba itaenda na watamaliza kwa wakati kama vile ambavyo serikali inataka.
Labda kipi kinachokuvutia wewe kuhusiana na ujenzi wa mradi huu?
Kinachonivutia mimi ujenzi kwa sababu kwamba kikubwa zaidi kwamba eneo la ujenzi lipo katikati ya mji kama unavyojua, na kitu kingine kwamba usalama upo wa kutosha, wanapanga vitu usema kwa miguu vizuri, sehemu ya magari inakuwa vizuri. Unaona bwana, kwa hiyo ina maana kwamba itasababisha matatizo yote, aidha labda kutokea ajali ya kugongwa mtu au labda mtu kadondoka kwenye mradi au madhara yote makubwa hajawahi kutokea katika mradi huu toka tumeanza kuona kwa muda ambao niko hapa.
Okay, labda inasemekana kwamba foleni kwa kiasi fulani zimepungua katika barabara hii. Labda wewe unalizungumziaje hili? Ni kweli kuna upungufu wa foleni?
Upungufu wa foleni upo kutokana na barabara zenyewe jinsi zilivyo sasa hivi na askari kwa vile walivyokuwa wanajipanga tofauti na mwanzo. Unajua mataa yalikuwa yanakaa dakika chache sana zamani. Unakuta labda sekunde kadhaa yameshazima. Kwa hiyo unakuta magari yakipita matano, mengine yanakuwa yanapinda kupita. Kwa muda mwingi sasa hivi anatumika sana askari. Na barabara yenyewe jinsi ilivyotengenezwa kwamba hakuna kutanua tanua, ina maana wote kama mkitoka mnatoka moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hamna ile chepuka huku chepuka huku, ndio maana msongamano unakuwa hakuna.
Unaonaje, yani unatazamia vipi baada ya kukamilika kwa ujenzi huu wa flyover? Hali itakuwaje hapa?
Mimi naona baada ya ujenzi huu kukamilika kidogo itakuwa afadhali kidogo mpango wa foleni. Nadhani kama sio kuisha basi itakuwa imepungua kiasi fulani.
Licha ya kufurahishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, wafanyabiashara walio jirani na eneo hilo wamezitaja changamoto zinazowakabili wakati ujenzi ukiendelea.
Mimi naona kero hapa kama yani kero ambazo zipo ni zile za kawaida tu, labda penginepo tu unajua si kama unavyojua tuna raia, kwa sababu unaweza kutapenda hapa ukazuiliwa bana usipite hapa, au akaziba watu wa ujenzi hapa, nyinyi mkachukia mkaona kama vile wanawasumbua, labda ndio kero zile, lakini ni kero ambazo zipo tu za kawaida.
Nimeanza biashara muda mrefu, naweza kusema karibu mwaka wa 4 au wa 5. Maendeleo ya ujenzi ni mzuri, unaendelea vizuri kama unavyoona, upo ukingoni. Na mimi ninavyohisi au ninavyotafakari kwamba foleni itapungua, kwa sababu hata sasa hivi tunaona kwamba ujenzi huu unapoendelea na foleni nayo pia kidogo imefanyeje, imepungua, kwa sababu unaweza ukatoka hapa sasa hivi Kariakoo, mtu akwambia, ukimwambia mtu nisubiri ndani ya dakika 5 nitakuwa nimefika Kariakoo, sasa hivi ni kweli, sio kama kipindi kile ambacho kimepita. Kwa hiyo tunavyoona hivi, tuna imani mpaka utakapokuja kuisha, basi itakuwa foleni itapungua zaidi. Hawa ambao Sumitomo ambao ndio wanaijenga hii barabara wameongeza wigo wa wafanyakazi pale. Yaani sasa hivi pale wanaofanya kazi sio tena Tazara nani hawa Trafiki peke yake, wameongeza tena watu wengine kwa ajili ya kuvuta magari kusiwepo tena na foleni za aina yoyote.
Ujenzi unaendelea vizuri. Kwanza unaenda fast. Yaani unaendelea vizuri na unaenda fast, yani kabla ya muda mrefu naona litakuwa tayari, litakuwa limekamilika.
Labda nini kinakushawishi kuona kwamba kuhisi kwamba ujenzi huu unaweza ukamalizika ndani ya wakati?
Ule utendaji wao kazi wa hawa wafanyakazi wa hiyo site wako lesi sana na wanajituma sana, yani kila siku wako mbio sana. Kwa maana hicho ndio kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna mwelekeo wa kuisha mapema.
Labda kuna changamoto zipi ambazo wewe binafsi umeziona wakati ujenzi wa mradi huu ukiendelea?
Kusema ukweli, kama watumiaji wengine wa barabara au watumiaji tofauti tofauti wamejitahidi hawa, yani wamejitahidi wenye huu ujenzi, wanaofanya kazi katika huu ujenzi wamejitahidi kupanga mazingira, yani wako faster na yani mambo yani wao wanaendelea na mambo mengine yanaendelea kufanyika, yani watumiaji wengine wa barabara wanatumia kama kawaida. Foleni kweli imepungua, foleni imepungua, lakini sio kwamba labda kwa ajili ya ujenzi wa daraja ndio foleni ipungue, ila tu mwanzo kulikuwa kuna foleni kubwa. Huu ujenzi ulivyoanza kukawa kuna foleni pia kubwa. Kwa mnao walio wengi ilitokea kubadilisha badilisha barabara. Yaani barabara yani waliokuwa wanaitumia kupita hii kona shortcut sasa hivi wamebadilisha wanapita.
Diana Mluka, mama lishe ambaye anafanya biashara katika eneo hilo kwa muda wa miaka 5, amekiri kuwa kuna mabadiliko makubwa ambayo yameshaanza kuonekana.
Mimi ni mama lishe na mfanya biashara nyingine ndogo ndogo kama maji nini soda. Kwa kweli
Labda Diana, uko hapa kwa muda gani? Umefanya biashara hapa kwa muda gani?
na kama miaka 5.
5. Na mimi utakuwa umeshuhudia wakati ujenzi wa mradi wa flyover unaanza na mpaka ulipofikia hatua uliofikia hapo hivi sasa. Labda unaweza ukatuambia unaonaje maendeleo ya ujenzi wa mradi huu?
Kwa kweli ujenzi wa hii barabara, yani namshukuru sana Magufuli, yani ameboresha sana kwa kweli, na ameweka maendeleo mazuri kwa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, ila kero zetu ni sisi wenyewe tu kwa hapa na TAZARA, jinsi tunavyonyanyaswa, lakini kwa nani hii, kwa Magufuli kwa kweli yani ametuboresha. Kwanza hata siku anapokuja kufungua nani hii kuanzisha hii barabara alikuwa anasemaje, yani mtu hata kama hajapata ajira humo ndani, ina maana hata akifanya biashara bado amfanya nini, ampata ajira. Akijifanyia tu biashara hapo nje ndio ajira yake. Watu watatoka huko ndani watafanya nani hii, watafanya biashara, watapata nani hii, vipato vidogo vidogo kwa wale wafanya biashara ndogo ndogo.
Kwa hiyo tangia mradi umeanza umeuzauza sana.
Nashukuru nimeuza, lakini ndio hiyo kero ya humu ndani, tunafukuzwa kila siku, ila tunauza hivyo hivyo kiugumu ugumu mpaka tunawekwa hadi ndani. Tunawekwa ndani kama vile sisi tumeiba au tunauza bangi nini.
Labda kwa nini wanawakamata? Wanawakamata sababu gani? Wanawafukuza wanawaambia nini wakiwa wanawafukuza?
Wanatuambia hawatutaki eneo hili tufanye biashara, na wakati sisi alituruhusu Magufuli tufanye biashara maeneo haya.
Taarifa hii imeandaliwa na Eric Boniface na kusomwa na Denisia Lisley.